للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على Muhammad وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darasa zetu katika fani ya usul fiqh. Leo tuko kwenye kitabu hiki cha Alwajizu fi Usul Fiqh kilichoandikwa na Ustadhi Dr. Ahmad Zuhaili, ambaye ni rais wa qismu al-fiqh al-Islami wa madhahibi fi Jamiati Dimashq. Tuko kwenye ukurasa wa 147. Kazumba wao wanasema Dimishqi au Dimashq. Dimishqi kwa Misri, kwa mimi ni Kisra. Dimishqi eh? Wazungu wanasema Damascus au sio? Dimishqi.
Hiyo nasema Suri.
Suria.
Suri, Suri wenyewe.
Suri. Sawa. Yake wewe umuhimu wako umekufikisha kule, alhamdulillah.
Wallah bwana.
Kwani kazi ya bahari si kazi ya kihuni au inategemea mtu?
Achi muhuni
Dati kaacha siku hizi. Haya. Inakwenda live leo. Bwana leo live eh? Haya, ukurasa wa 147. Almabhathu thalithu, tafiti la tatu, almahkumu fi. Almahkumu fi, kinachohukumiwa. Taarifu, utambulisho wake, shurutuhu, masharti yake, aksamuhu, vigawanyo vyake. Taarifu almahkumu fihi, utambulisho wa kinachohukumiwa. Almahkumu fihi au bihi, unaweza kwenda katika vitabu vingine ukaona imeandikwa almahkumu fihi na vitabu vingine imeandikwa almahkumu bihi. Ndio kitu hicho kimoja kinachohukumiwa, almahkumu fihi au almahkumu bihi, yaani kuwekea au, lakini inaonekana kwa utafiti wake almahkumu fihi ndio inatumika zaidi kuliko almahkumu bihi, na ndio maana akaifanya kuwa ni alternative eh? Ni njia nyingine, lakini ile njia ya mwanzo kapita moja kwa moja almahkumu fihi. Kinachohukumiwa maana yake nini? Huwa fi'lul mukallaf, ni kitendo cha anayelazimishwa na sheria. Na tumeshamsema mara nyingi mukallaf huko nyuma ni nani? Ni Muislamu baligh mwenye akili timamu. Huyo ndo nani sasa? Ndio mukallaf, Muislamu baligh na mwenye akili timamu, huyo ndio mukallaf, ambaye kwa wastani wa dunia leo awe na umri wa miaka 18 kwa vigezo vya kimataifa. Na vigezo vya kimataifa vimekata miaka 18 ndio anaanzia utu uzima. Chini ya hapo bado ni mtoto under 18 eh? Kwa hivyo ingawa kwenye dini yetu ya Uislamu sisi tunaangalia baligh zaidi, hatuangalii kwa ana miaka 18 au hana miaka 18. Huwa fi'lu mukallafi ni kitendo cha anayelazimishwa na sheria, alladhi ambacho taalaqa bihi, kimefungamana khitabu shari'i na agizo la mweka sheria. Kile kitendo kimefungamana na agizo la mweka sheria. Na mweka sheria kwenye dini yetu sisi ni Mwenyezi Mungu, ndio anaweka sheria, inil hukmu illa lillah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia naye ana nafasi ya kuweka sheria, lakini kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu eh? Iqtidaan, kwa njia ya uamuzi, au takhyiran, au kwa njia ya kukhiarisha, yani uchaguzi, au wad'an, au kwa njia ya kuwekea. Na haya mambo matatu tulishasema yote kule kwenye hukumu. Tumeeleza iqtida ni kitu gani, takhyira ni kitu gani, na wad'an ni kitu gani. Ukiwa unadurusu vizuri masomo haya tuliyokufundisha, hayatakupa shida haya maneno. Lakini ikiwa hudurusu vizuri au unadurusu lakini havikai, sasa hilo linakuwa sasa ni tatizo la ziada ambalo sasa unataka kumfanya mwalimu atafute shoka kuchanja gogo gumu eh? Na katika iqtida kuna mambo mawili tu, kuna amri na katazo. Al-amru wa nahy ndio zinaingia katika iqtida ne?
Kuamrishwa au kukatazwa. Na takhyir kunaingia mambo mawili, kufanya au kutoku kufanya. Na wad'an kunaingia mambo kadha wa kadha, kwa mfano sababu, sharti na mani, mambo makubwa matatu yale. Lakini yanaingia vile sahihi na batili, tumeyasoma yote katika al-ahkamu al-wad'iyya. Rudi kwenye somo linaitwa al-ahkamu al-wad'iyya, huko nyuma tumeeleza yote. Mithalu, mfano wake, kauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa aqimu sala, ikachukua moja kwa moja tu aqimu sala. Lakini mnakumbuka aya inaanza hivi au wa aqimu sala, kuna kuona wao aghlab wa aqimu sala ndio mara nyingi kuliko hii aqimu sala. Mara nyingi kuna kuona wao katika aya hizi, wa aqimu salata wa atu haya, lakini imechukua kwa aqimu sala, simamisheni nini sala, simamisheni kusali, sura al-Baqara. Fihi, ndani yake ijabu, kuwajibisha, ijabu kuna kuwajibisha ndani yake kwamba ni lazima watu wasali, ni wajibu kusali. Taallaka, kumefungamana bifili na kitendo, wa huwa nacho kitendo hicho iqamatu sala, kusimamisha nini sala. Waja'alahu wajiban, basi kikafanya kitendo cha kusimamisha sala kuwa ni wajibu kwa sababu hiyo amri. Na tumesema al-amru al-mutlaq lilwujubi, amri ikija bila kuzimuliwa maana ni ya wajibu mpaka izimuliwe, yani punguzwe makali yake, lakini ikija maana yake ni wajibu. Kama kutakuja na maneno ya kupunguza makali, ndio wajibu unafanyaje? Unapungua. Tuliposoma mambo ya amri na nahi kule, yote haya yameelezwa. Wakadha, na vile vile aufu bil uqud, timizeni makubaliano kama ilivyo katika sura Al-Maida hiyo, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, enyi mlioamini timizeni makubaliano, chochote mlichokubaliana basi mkitimize. Leo ni amri. Kwa hivyo kutimiza makubaliano itakuwa ni jambo la wajibu, kwa sababu hiyo ni amri kwa njia ya iktidha, kwa njia ya hukumu. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, idha tadayantum bidaini, mtakapokopeshana deni lolote, ila ajalin musamma, kwa muda uliopangwa, faktubuhu, liandikeni deni hilo, likae kwenye kumbukumbu kwamba muda fulani inatakiwa keshalipa, na amekopeshwa kitu fulani chenye thamani ya kiasi fulani, au amekopeshwa pesa kiasi fulani. Ndio ile mali bila daftari ughibu bila ya khabar, lazima iandikwe. Amri hii faktubuhu, andikeni. Wanazuoni wengi wanasema hii ni ya wajibu, lakini wapo wanaosema amri hii si ya wajibu, imepunguzwa makali, kwa sababu huko mbele kuna aya inasema fa in amina ba'dukum ba'dan falyuaddi alladhi tumina amanatahu waliyattaqillaha, ikiwa mtaaminiana wenyewe kwa wenyewe, basi aliyeaminiwa atekeleze kile ambacho ameahidi kukitekeleza. Kwa hivyo si lazima, lakini ni jambo zuri. Hiyo sura Al-Baqara. Wa qawluhu ta'ala, kwa hivyo amri ya faktubuhu iandikeni. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wala taqtulu nafsa, hilo ni katazo, wala msiitoe roho, msiiue nafsi. Na haikusema nafsi ya mwenzako, hata yako mwenyewe, kwa sababu nafsi si mali yako, ni mali ya Mungu. Roho kakuumbia Mwenyezi Mungu, sasa unaitoa kwa sababu gani? Ziko njia za kutoa roho ambazo ni vita peke yake. Kuna kupigana vitani, maana yake tayari uko tayari kufa na uko tayari kuua, lakini kwa vita ni vita vya aina gani? Umepata ruhusa ya Mwenyezi Mungu? Ni pengine vyovyote kuitoa roho ikiwa yako, ikiwa mwenzako ni kosa. Wala taktulu nafsa, wala msitoe roho. Hili ni katazo. Hii itakuwa inasumbua kwa kweli, kuna kadhaa. Wala msitoe roho allati harama Allah, ambayo Mungu ameitukuza, illa bilhaq, isipokuwa tumepata haki ya kufanya hivyo, na yameelezwa hayo kwa mujibu wa sheria. Aya hii iliyonukuu hapa ni ya sura Al-An'am, sura 6 ya 191. Kwa hiyo hili ni katazo, na katazo linahukumia uharamu. Tadhamana, limedhamini katazo hili tahrima, kuharamisha. Taalaka, kulikofungamana, bifili na kitendo, bifili wa huwa katlu nafsi, nako ni kuitoa roho au kuiua nafsi. Faja'alahu haraman, Basi ukafanya kuitoa roho ni nini? Haramu, kwa sababu pana katazo. Zile za mwanzo ilikuwa ni mifano ya amri, lakini huu ni mfano wa nahi, katazo, na jingine linakuja katazo. Wa qawluhu subhanahu, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Nimeendeleza mimi ingawa yeye ameweka kipande tu. Wala tayammamu al-khabitha, wala msikusudie kibaya, minhu, katika hicho kibaya, tunfiquna, ndio mnatoa. Yaani unapotaka kutoa sadaka, unapotaka kutoa msaada, isiwe tena kitu kwako kishakuwa kibaya ndio unampa mwenzio. Nguo ushaiona kuwa sasa imechanika mararu, ndio sasa unakwenda kumgaia maskini. Baskeli ilishakushinda, kila mahala linatika, kata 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 kata, ndio sema sasa nimekuona huna baskeli ndugu yangu, na baskeli nyumbani, wewe nikupe shilingi, una shida, unahangaika na usafiri, chukua, unamuuzia kichaa, unampandisha mkenge. Toa kitu ambacho bado kina thamani, bado ni si lazima kiwe kipya, lakini kiwe kina thamani. Anayepewa ahisi katoa kitu, anakwenda kutumia kwa raha. Hata hizo nguo unaweza kumpa mtu kanzu shavaliwa, kila kitu, si tatizo, lakini iko katika hadhi ya kupewa mtu. Wala tayamamu khabitha minhu, wala msikusudie kibaya katika hicho, tunfikuna, mnatoa. Kwa hivyo imekataza kutoa vitu vibaya, maana yake toeni, lakini mtoe vitu ambavyo ni vizuri, vina hadhi. Suratul Baqara hiyo. Ishtamala, anasema hii imekumba ala karahati, juu ya kuchukiza, almutaalliqati, kuliko fungamana bifili na kitendo min afali mukallafina, katika vitendo vya waliolazimishwa na sheria. Kaiweka itafsiri kuwa si haramu, ni makruh, kwa sababu unaweza kwako kukawa kibaya, lakini kwa mwenzio kikawa si kibaya, kikawa ni kizuri. Lakini shida kuna watu, kuna kipindi ilikuwa inatokea shida katika nchi zetu hizi, unamenya muhogo, mtu anakuja kuomba maganda, ile maganda ya muhogo anaomba, alafu anakwenda na kwangura mle kwenye maganda ya muhogo, unatoka unga unga, anafanya uji. Sasa wewe kwako si kizuri tena lile ganda, lakini yeye kwake bado. Na zamani ilikuwa mtu kupikia vifuu anakuwa kama mtu duni hivi. Kwa hivyo kuna watu wanakuja wanaomba vifuu, mama akishakuvuna nazi vifuu vinafanya vinaombwa. Kuna watu mnawapelekea vifuu, mnagawa vifuu, wanapikia vile vifuu, kwao ni duni. Kwa hivyo je, umetoa kitu kibaya au kwa sababu yale mahitaji ya yule mtu kwa kesi kibaya kile ni heshima? Kuna watu walikuwa wanapita majumbani wanaomba chicha za nazi, alafu wanakwenda wanaanika, alafu wanapeleka kiwanda kikubwa, kiwanda kilikuwa kinanunua chicha mtoni huko, lakini kuna kiwanda kinanunua chicha. Kwa hivyo wewe unaona chicha si lolote chochote, unampa kuku, lakini mtu anazitaka. Wengine wanapita majani ya sababu zikuta wanazichukua za juu juu zile chicha. Chupa za plastic sasa hivi, wala daima khabitha. Kwa hivyo inategemea yule anayepewa anakihitaji kwa kiasi gani. Wa infaqu al-mali al-khabithi. Kwa hivyo ishtamala ala karahati mutaalliqati bi fi'li, imekumba ukaraha uliofungamana na kitendo min afali mukallafina, katika vitendo vyalazimishwa na sheria. Wa huwa infaqu al-mali al-khabithi, nako ni kutoa mali mbaya, mali mbaya. Haya bwana, tuseme mengi, mali mbaya ni faja'alahu makruhan, basi ukakifanya kitendo hicho cha kutoa mali ambayo haina thamani tena, ndio unatoa sadaka ikawa ni makruhu, si jambo zuri. Wa qawluhu azza wa jalla, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka aliposema, fa idha qudiyat salatu, itakapomalizwa sala. Na hapa ilikuwa ni sala ya Ijumaa, na hii alif na lam inaashiria kuwa ni sala maalum iliyotajwa huko nyuma. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul. Sasa fa idha qudiyat salatu, itakapomalizwa hiyo sala iliyotajwa hapo nyuma ambayo ni sala ya Ijumaa, sasa ndio fantashiru, tawanyikeni, fil ardi, katika dunia, wabtagu min fadlillahi, na mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Maana kahangaikeni mtafute riziki.
Isiwe Ijumaa nzima hakuna kazi yoyote inayofanywa na watu wote. Anataka kupumzika apumzike, lakini msiparalyze siku ya Ijumaa mkaipa kiharusi ikapooza, hakuna lolote lilofanyika kwa sababu Ijumaa. Hili lina mjadala nalo hili, kwa sababu katika nchi za Kiarabu sana Ijumaa watu hawafanyi kazi kabisa. Je, hii amri ni lilwujubi au lilibaha? Ni fantashiru, ni lazima baada ya sala watu watawanyike kwenda kutafuta riziki, au ni khiari yao wakitaka? Haya, hiyo fantashiru fihi, anasema ndani yake katika sura Jumaa hiyo, ndani yake ibahu lintishari fil ardi, kuhalalisha kutawanyika katika dunia kutafuta riziki. Si lazima kama utaki pumzika, lakini msizuie watu kufanya kazi baada ya sala ya Ijumaa. Lakini anayetaka kupumzika na kupumzika. Taalaqa bifili mukallafi, imefungamana na kitendo cha mlazimishwa na sheria. Wa mithluhu, na mfano wake vile vile, faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Al-Baqara hiyo katika mambo ya somo. Faman kana minkum maridan, basi atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safari au yumo safarini, basi fa iddatun min ayamin ukhra, mahesabiwe siku nyingine za kufunga, sio zile kwa zile yeye asizihesabu ale, alafu anakuja kuhesabu siku ngapi amekula kule, atazifunga. Hiyo faida tu imekuwa ni kama amri. Taalaqa alkhitabu, yamefungamana mazungumzo hapa bifili, kwa kitendo, wa huwa almaradhu, nayo ni magonjwa, wa safar na safari. Wajuila kullu minhuma, ikafanywa kila kimoja katika hayo mubihan lilfitri, inahalalisha kufungua, alikula mchana wa Ramadhani. Walmahkumu fihi bihukmi taklifi, na kinachohukumiwa ambacho ni kitendo katika hukumu ya taklifi, la yakunu illa fi'lan, lazima kiwe kitendo, hakiwi isipokuwa kitendo makduran lilmukallafi, kinawezwa na mlazimishwa na sheria. Kwa hiyo kupiga mstari kwenye makduran, kwenye hilo neno makduran ndio zingatie kwamba katika hukumu ya taklifi, hukumu ya kupewa jukumu, lazima kitendo kile awe anakiweza yule aliyepewa lile jukumu. Huwezi kumpa jukumu mtu asoliweza, alafu ukasema nimekubebesha jukumu hili. Ukamwambia mtu lazima abebe jiwe zito ambalo unaona wazi kuwa haliwezi, utakuwa unamtesa. Umpe jukumu ambalo anaweza akatekeleza. Huwezi kumfaradhishia mtu kufunga siku 3 bila ya kula masaa 72, itakuwa aghlab ya watu hawawezi, ingawa baadhi yetu tunaweza, lakini aghlab hawawezi. Na sheria haiji kwa watu wachache. Watu wanaoingia kwenye mafunzo ya kijeshi lazima wawe na uwezo wa kukaa na njaa muda mrefu, kwa sababu wanaweza kuingia maporini wanapigana na kula ikawa shida. Sasa ikawa kila wakati anataka kula tu, na baada ya kula atalala, baada ya kulala akiamka anataka kwenda haja, na huku marisasi yanalia, eh? Anaweza akakaa muda mrefu bila kula. Lakini Mwenyezi Mungu hakuleta saumu kwa ajili ya majeshi, kaleta saumu kwa ajili ya watu wa kawaida waiweze. Na hivyo hawezi kukukalifisha, kukulazimisha kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako. Lazima kuwe makdura. Hajalazimisha mtu asali sala ya usiku tangu saa 2 mpaka alfajiri, anasali, si makdura. Ingawa wako watu wanaweza kufanya hivyo, lakini atafanya hivyo mwaka mzima, au kuna siku naye atachoka, bado si kitu kinachoweza. Kwa hivyo lazima kiwe ni kitu ambacho anakimudu. Kwa neno jingine, binadamu wanakimudu. Fajaala wajiban, basi kikakifanya kitendo hicho kuwa ni wajibu kwa sababu anakiweza binadamu, au manduba, au mandubu ambacho kiko chini ya wajibu. Tumezoea kusema sunna, lakini mandubu ina maana pana zaidi kama nilivyosema kwenye darasa zilizopita kuliko sunna. Maana mandubu inaweza kuwekwa, inaweza kuja hata katika Qur'an kwamba si lazima kufanywa, lakini ni jambo zuri likifanywa, ndio maana yake mandubu. Tofauti na sunna, maana yake ni mwendo tu. Au harama, au wakati mwingine kikafanya kitu kile kuwa ni haramu, hakitakiwi kabisa kufanyika, kinyume cha wajibu. Wajibu Lazima ufanyike. Haramu haitakiwi kabisa kufanyika, au makruhan, au makruhu ambayo ni chini ya haramu, kwamba si haramu lakini ukienda nacho kitasababisha uingie kwenye haramu, ukidumu nacho kitasababisha uingie kwenye haramu. Au mubahan, au kimekaa kati na kati, yani wanasema 50-50. Unaweza ukakifanya, unaweza ukakiacha. Huna ulazima wa kukifanya na huna ulazima wa kukiacha. Kwa hivyo utategemea mazingira yako kinavyokuwa. Kwa hivyo zitapatikana zile hukumu tano: wajib, mandub, haram, makruhu na mubaha, ambazo tumeshazungumza kule ahkamu taklifia. Lidha qalu, kwa ajili hiyo wamesema watu wa fani hii, la taklifa illa bifili, hakuna kubebeshwa jukumu isipokuwa kwa kitendo. Na jukumu lazima liendane na kitendo. Kufikiri tu hakutoshi, taklifu lazima ingie kwenye nini? Kwenye kitendo. Ai anna hukma shar'i taklifi, kwa maana hukumu ya sheria ya taklifu ya kubebesha jukumu, la yataalaku, haifungamani illa bifili mukallaf, isipokuwa na kitendo cha yule anayelazimishwa na sheria. Wal mukallafu, na mukallafu bihi fi tahrimi, na kinacholazimishwa katika uharamu, wal karaha, na karaha, huwa kafu nafsi, ni kuzuia nafsi. Piga mstari kwenye neno kafu. Kafu maana yake kuzuia, ingawa pia kafu ina maana ya kiganja. Kafu kiganja na kafu kuzuia. Ukipeleka kwenye jina kafu inakuwa kiganja, ukipeleka kwenye kitendo inakuwa kuzuia. Kufu aidiakum wa aqimu salat, zuieni mikono yenu na msimamishe sala, yaani msipigane vita. Na kwa sababu aghlabu uzuiaji unafanyika kwa mkono, na sehemu inayozuia zaidi katika mkono ni kiganja, ingawa na sehemu nyingine zinaweza kuzuia, kuna kabari vile vile, lakini aghlab kiganja ndio kinachokuwa kinaitwa kafu, lakini kinyume chake ni kafa ya kufu, maana yake kuzuia. Bitashdidi fa, kafa ya kufu, kwa pe yenye shada. Kafu nafsi, kuzuia nafsi an fi'li haramu wal makruh, kufanya kile kitendo cha haramu au kitendo cha makruh. Anatukumbusha tu mambo ambayo ameshayasema huko. Wa amma fi hukmi al-wad'i, ama katika ile hukumu ya kuwekeza. Na tunakumbushana hukumu ya kuwekeza ni nini? Ni kwamba kwa dhati yake hapana hukumu, lakini ni jambo ambalo ukilifanya litakupeleka kwenye hicho kitu kingine. Kwa hivyo ni indirect, sio direct, si moja kwa moja. Katika ahkamu wadhiya si moja kwa moja. Maana tunasoma kule sababu, tunasoma vizuizi, tunasoma masharti. Faqad yakunu fi'lan lilmukallaf, ile kama ni kitendo cha yule mukallaf kwa sababu ya kuleta hukumu. Wakad la yakunu fi'lan lahu, na kinaweza kisiwe kitendo chake. Walakinahu yaulu, lakini kinapelekea, lakinahu yaulu ila fi'li, kinapelekea kwenye hicho kitendo. Kwa mfano anasema kaduluki shamsi, kama kuseguka jua. Nimesema kuseguka neno la kizamani, lakini tunasema kupinduka jua neno la kisasa, ndio ile zawali kwa tafsiri ya wanazuoni walio wengi. Zawali maana yake ni kwamba linapochomoza jua, tumeshasema maneno haya, lakini tunarudia kukumbusha. Linapochomoza jua linatoka mashariki, safari yake tunasema linakwenda upande wa magharibi kuzama. Linatoka asubuhi linakuja zake mpaka katikati. Likifika katikati ambapo ukitembea na kupiga kwenye utosi wa kichwa chako, inaitwa al-istiwa. Inaitwa istiwa, yaani kugawika sawa sawa baina ya nusu ya mashariki na nusu ya magharibi. Jua limekata mapande mawili sawa sawa, liko inaitwa istiwa. Kwa Kiingereza inaitwa noon ile, sio nun ya goya nun wal qalami wa ma yasturun, nun Nun maana yake kuwa sawa sawa, iko kati katikati. Kwa Kiarabu inaitwa istiwa. Alafu likizidi kidogo upande wa magharibi, ndio wazungu wanasema afternoon. Hata katika salamu pale unaanza kuambia good afternoon sir, ile good morning ishakwisha, ndio pale panakuja good afternoon. Ndio afternoon baada ya ile noon, ndio baada ya istiwa, ambapo kwa Kiarabu inaitwa zawali au duluk kwa neno jingine. Ndio pale adhuhuri inafanyaje, inakuwa imeingia. Na ndio unaona wakati mwingine kwenye fiqh hizi kuna mijadala kwenye sala ya Ijumaa pale kwamba je, khutba ya sala ya Ijumaa ni lazima isomwe wakati wa dhuhuri, kwamba dhuhuri umeshaingia, au inaweza ikasomwa kabla ya wakati. La muhimu ni swala yenyewe kusaliwa ndani ya wakati. Maanake wapo watu saa 6 anapanda kwenye memba ambao ndo nuni yenyewe, ndio kwa tusia aghalabu ndo kwanza liko katikati, anavuta ile hutuba mpaka saba kasorobo, kwa sababu saba kasorobo itakuwa dhuhuri imefanyaje, ishaingia. Lakini ile hutuba yake kaanza nayo kabla ya kuingia adhuhuri, alafu anakwenda ikiingia tu adhuhuri, kamaliza hutuba, watu wanaingia kusali juu. Kwa sala inasaliwa ndani ya wakati, lakini hutuba inaanza kutolewa kabla ya wakati. Limekuwa na mzozo hili, limekuwa na mzozo mkubwa, lakini wapo wanazuoni watu nako misikiti imekuwa ikifanya hivyo, kaleta maneno. Wengi wanataka adhuhuri iingie, alafu ndo khatibu apande kwenye nini, kwenye membari, alafu asasome hotuba yake, alafu watu wasali. Wengine wanasema anaweza akasoma kabla kidogo, lakini muhimu wakati wanaposali iwe adhuhuri imefanyaje, imeshaingia. Lina maneno maneno hilo kila mahala. Ndio maana bora msikiti ule umaliza mapema. Mwingine ndio kwanza yuko kwenye memba huku, ule wanatoa salamu, washamaliza. Iko sehemu wanafanya namna hiyo. Si shauri kwamba lazima watu wafanye hivyo, niko katika kufundisha. Ingawa Sheikh Msabah akachochea watu wetu sisi tunapopenda, atakata kile kipande ninachosema ile habari anapopeperusha hiki kingine chote kunachosema hivi hakitaki. Alimradi anitie tu kwenye uchochezi. Mahasidi wanakuwa hawataki tufundishe watu. Tushawazoea, lakini sisi je, mwazoee tu, wanaweza wakatoa mambo mengi yalikuwa ni nje ya utaratibu. Sisi tuko tukafundisha, hatuko katika kuzozana. Haya, sababu wujubi salati ala al-mukallaf ni sababu ya kupasa sala kwa mukallaf. Fa in ta'allaqa al-hukmu al-wad'i, ikifungamana hukumu ya kuwekeza bi fi'li mukallaf, kwa kitendo cha mukallaf, yakunu biwasitati, itakuwa kwa kupita kati taaluki, kufungamana kwake bil hukmi taklifi, kwa hukumu taklifi, min jihati kaunihi sababan, kwa upande wa kuwa kwake sababu, piga mstari neno sababu, au shartan, au sharti, piga neno mstari neno sharti, au mani'an, au kizuizi, ambayo yote tumeshasema kwa nyuma. Alhukmu alwad'i inakuwa ni sababu ya kwenda kwenye hukumu, au sharti la kwenda kwenye hukumu, au kizuizi cha kwenda kwenye nini? Kwenye hukumu. Si sheria kwa dhati yake. Kwa mfano, kuzama jua ni sababu ya kusaliwa magharibi, lakini kule kuzama jua si jambo ambalo binadamu anaweza kulitia mkono akazamisha jua, liko nje, kwenye nje ya uwezo, lakini ile ni sababu, wala sio ile ambayo tunaiabudu sisi tunakuwa kuabudu kwa kusali. Ile ni sababu tu ya kuingia sala ya magharibi, na vile vile ni sababu ya kufuturu, kwa maana ya kuvunja nini? Saumu, kukata saumu, jua kuzama. Hizi ni sababu. Sharti, kwa mfano udhu ni sharti kwa ajili ya sala, au tayamam pale ambapo udhu umeshindikana au mtu hawezi kutia udhu kutokana na sababu zake za kiafya, lile ni sharti, si kwa dhati yake. Ingawa udhu ni ibada, kutayamam ni ibada, lakini mtu anatia udhu kwa ajili ya jambo jingine, anatayamam kwa ajili ya jambo jingine analokusudia kulifanya, lakini inakuwa ni sharti. Au mane, tumesema kizuizi, kwa mfano mwanamke kuingia kwenye ada yake ya mwezi ya kutoka damu. Na watu wengine humu Kiswahili cha kwa lugha ya pili unaweza kusema ada ya mwezi, akawa hajui ada ya mwezi, labda kafikiri kwenda kulipa shule wapi, kulipa skuli. Ada ya mwezi ni kutoka damu kila mwezi, tunaita ada ya kina mama. Tunafunika funika maneno, lakini kwa sababu tunajua kwamba masomo yetu yanasikilizwa na watu mbalimbali, na Tanzania sasa hivi imekuwa inafundisha katika kila sehemu, na Afrika Mashariki sasa wengine wanatusikiliza lugha zao zinakuwa finyu kidogo katika Kiswahili kuliko sisi. Kusema ada ya kina mama naweza kufikiri ni ya kwenda kulipa kwenye madrasa au kwenye nini. Ada ya kina mama ni kupata damu ya nini? Damu ya mwezi. Inakuwa ni kizuizi cha kuswali na kufunga, ndio maana. Au kuwa na janaba nacho kizuizi cha kuingia kwenye ibada mpaka ukakoge. Kwa hivyo zile zinaitwa mane, ikiwa vingi mawane. Tumeelewana? Hizo ndo zinahusu kwenye ahkamu alwadhiya, hukumu za kuwekeza, na tumezisema kwenye hukumu za kuwekeza zote. Msingi wake ni hiyo sababu, sharti, mane na mengine yamekwenda, zimefika tano hivi. Shurutul mahkum fi, masharti ya hichi kinachohukumiwa. Yushtaratu, inashurutishwa lisihati ataklifi, kwa ajili ya kusihi kubeba jukumu bilfili la kitendo, thalathatu shuruti, yanashurutishwa masharti mangapi? Matatu. Tuyatazama.
Al-awwal, la kwanza, namba moja kabisa, an yakuna al-fi'lu ma'luman lilmukallaf, kile kitendo kiwe kinajulikana na yule anayelazimishwa na sheria. Hendi kufanya jambo asilolijua. Na ndio maana kama mtu amesilimu, badala ya kumuingiza kuswali, kwanza mfundisheni sala, achilia mbali ile sala ile impite, lakini mumfundishe kwanza kuswali ni vipi. Akakwenda kuswali alafu hajui, elimu kwanza. Kama ilivyokuwa mtu anataka kununua gari haruhusiwi kuendesha kama hajajifunza, aingie ndani mle na korogochora tu, analikonyonoa vipi sasa, anaondoka nalo naye halijui. Kwa hiyo la kwanza ajifundishe akijua kile kitu, alafu ndo anaingia kwenye utekelezaji. Tumefahamia na nzuri, elimu kwanza, alafu ndo kunakuja jukumu. Haliwezi kuja jukumu kabla ya kujua. Kwa hivyo an yakuna al-fi'lu ma'luman lil-mukallaf, kitendo kile kiwe kinajulikana na yule aliyelazimishwa na sheria. Ilman tama, tena kujua kuliko kamilika, asijue kwa kubahatisha bahatisha, afahamu hasa. Tumeelewana kule? Awe kafahamu sawa sawa, asije akaona tunasalishwa rakaa nne alafu akaja akasalishwa tena rakaa mbili, akaona unaweza kusali nne au mbili unavyotaka, inategemea haraka zako. Iko mtu aliyesilimu Alhamisi akasali adhuhuri rakaa nne bila kufundishwa, alafu Ijumaa akasalishwa rakaa mbili, akasema kumbe kila mkiwa wengi zinapungua hizi rakaa. Maana kaona ile Ijumaa wamekuwa wengi ndio zimekuwa kidogo. Akasema basi mjae sana, ya mwisho itafikia itakuwa moja au mwisho itakuwa sifuri, maana kila mkiwa wengi zinapungua. Hajui kama Ijumaa si kwa sababu ya wingi, kuna utaratibu wake mwingine na hutuba na nini. Kwa hivyo awe na ilman taman, ujuzi wa kutosha juu ya ile jambo, hata yutasawwara qasduhu ilayhi, mpaka ipatikane picha ya kulikusudia jambo lile. Yutasawwara qasduhu ilayhi, ipatikane picha ya kulikusudia. Maanake mtu anayefanya jambo asilolijua hatuwezi kujua analikusudia au halikusudii, lakini ikiwa analijua ndio tutajua kwamba hapa kakusudia au hajakusudia. Ndio nasema ile mpirani, kuna mtu mpira unamgonga alafu unaingia golini, na watu wanashangilia, watu wanambeba, yeye hajui kafanya nini. Sasa alikusudia lile goli, umemgonga na pengine mpigwa shuti la kuongolewa, umemgonga mgongoni, au unarudi kule kule limeingia goli, watu wanambeba, nini umefunga? Hajui kwa sababu yeye hajakusudia kile kitendo, wala hajui lile jambo ni jambo gani. Kwa hivyo lazima alijue ili tupate picha ya kwamba kalikusudia hajalikusudia, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Wa yastatia alqiyama bihi, na aweze kulisimamia kama tuliba minhu, kama ilivyotakiwa kwake. Wa yastatia, na aweze alqiyama bihi, kulisimamia kama tuliba minhu, kama ilivyotakiwa kwake. Kwa sababu akishalijua ndo atajua hapa nimefanya ndivyo, hapa nimepunguza, hapa nimeongeza, awe anajua. Kwa kifupi, mtu asifanye jambo kwa kubahatisha, afanye jambo kwa kujua. Kwa hivyo fala yukallafu linsanu bisalati, hatulazimishwi binadamu kuswali hata yaarifa arkanaha, mpaka ajue nguzo zake, wa shurutaha, na masharti yake, wa kaifiyata adaiha, na namna ya kutekeleza hiyo swala. Ndio maana mashehe wetu wa zamani walifundisha sana vile vitabu vidogo vidogo, babu we safina nini, watu kuwafundisha kuswali. Sasa hivi imepungua ufundishaji wa vitabu vile, watu wengi wanaiga kuliko kujua wanafanya nini. Hatusemi hawasali, la hasha, haya ya Mungu, lakini watu wengi wanaiga kuliko kujua wanafanya nini. Mtu anayefuatilia darasa sana, alhamdulillah, kwa mfano akisoma vitabu vya hadithi, Bulughul Marami na vinginevyo chungu nzima, Umdatul Ahkam, anajua vile vile, kwa sababu mle ndani ya vitabu vya hadithi ametaja yale mambo yote, lakini kwa njia ya hadithi, si kwa njia ya fiqh. Lakini je, sasa kama mtu kule hajenda na huku hajapata ule msingi, hana na vile vitabu vingine vya hadithi hasikilizi, atakuwa anasali kwa kuiga zaidi kuliko kwa kujua. Sasa tumegawana tu hizi kazi wakati mwingine, lakini wakati mwingine ndio unaona mtu anakuja kwa shekhe, basi fundisha kitabu fulani. Tutafika mahala vitabu vyote tunafundisha mimi mtu mmoja, na sivyo tulipokubaliana.
Tumekubaliana wewe siku zako tatu utafundisha hivi, kuna mwingine siku zake ngapi atafundisha hivi, kuna mwingine siku zake ngapi atafundisha hivi. Wewe sasa unakwenda mpaka mwisho unaanza kuona kwamba kila mimi napata maombi ya watu wengi sana, bwana Sheikh, fundisha fiqh, fundisha fiqh. Tulifundisha fundisha kiasi hapa, akasema sisi tumechagua masomo haya kwa sababu yale mengine yalishachaguliwa na wengine kufundisha. Lakini bado unakuta maombi yanakuja tena kukuelekea wewe, fundisha fiqh, fundisha fiqh. Sasa inakuwa hatuwezi kufika mwalimu mmoja afundishe vitu vyote. Kama tukubaliana tunagawana, kila mmoja afundishe lile ambalo kakubali kulifundisha. Haya, twende. Mwingine akwambia mimi sasa darasa mtoto nakuja darasa yako tu kwa kufundisha vyote. Hilo sijibu. Nenda darasa lingine kuna kufundishwa hayo unayotaka pia. Ni mashaka eh? Tuelewane, nasema hayo makusudi kwa sababu najua yako. Wakaifia tadaiya na namna ya kutenda. Liana al-amra al-Qur'aniyya, kwa sababu amri ya Qur'ani pia kwa ajili ya hiyo sala mujmal, imekuja kwa ujumla. Qur'ani imesema simamisheni sala, lakini vipi sala inasimamishwa? Kwa asilimia kubwa amefafanua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanawazuoni nao wameongeza uchambuzi mwingi unaoweza kuwasaidia waumini katika kujua ibada ya sala. Sasa ukibakia na aya tu aqimu sala, simamisheni sala, kuna vitu vitakupita. Lazima utizame na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasemaje katika kusimamisha nini sala. Halafu ukiishia kwenye hadithi tu, huna uwezo wa kuzijua hadithi zote na kuzifahamu kwa wakati mmoja, mpaka uwe na kazi kubwa uliyoifanya. Kwa hivyo wakati mwingine msaada wa wanazuoni unahitajika katika kufafanua mambo eh. Waqimu sala, nasimamisha sala. Hapo unaona waaqimu wao imefanyaje? Imejitokeza waaqimu sala eh? Kule haikujitokeza wao katika kunukuu. Ndio maana nikatilia shaka kwamba kweli iko kipande ya aqimu sala hivi tu bila waaqimu sala. Na hapa natajia kwamba ni sura Al-Baqara sura 2 aya 43. Kule nilisema sura gani na aya ngapi? Ile ile sura Al-Baqara anasema sura 2 aya 43. Lakini kule wao kaiacha, huku wao kaiweka. Kwa hivyo angalizo langu mmeliona na umakini wake kwamba ilikuwa na kule weke waaqimu sala. Kwa sababu aya ni ile eh? Inawezekana ni makosa ya uchapishaji eh? Wala budda min bayani al-mujmal, na hapana budi kubainisha kilichotajwa kwa jumla kwenye Qur'ani min rasuli, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakad faala, na kwa hakika amefanyaje? Amefanya. Faqala, akasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Anawaambia masahaba. Kwa hivyo yeye alifundisha kwa vitendo. Yeye Mtume sallallahu alifundisha kwa vitendo. Qur'ani ilikuwa ni nadharia wa aqimu sala, lakini vitendo vilikuwa ni vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo theory and practice. Nadharia imetajwa na Qur'ani, simamisheni sala, ni wazo tu la jumla, lakini utekelezaji wake umekuja kwenye vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila yeye tusingejua namna gani kusali. Kwa hivyo aliposali akasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Kwa hivyo sisi tunategemea masahaba wamemwona vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisali kama ilivyopokewa na watu wamekwenda hivyo kwa kizazi na kizazi. Wa mithlu dhalika, na mfano hayo, baqiyatul faraidhi, zilizobaki katika fardhi nyingine zote, kazakati, kama kutoa zaka, somo na kufunga, wal haji, na kuhiji. Nususuha mujmala, dondoo zake zimekuja kwa ujumla katika Qur'an. Ingawa kwenye saumu kuna nafuu kidogo. Umeona zile aya za saumu zimefululiza, zimetufafanulia mambo mengi, lakini hija imegusagusa baadhi ya mambo, lakini mengi kayafafanua Mtume sallallahu alaihi. Na zaka kuna maeneo imefafanuka, kuna maeneo mengi pia yakafafanua. Fala yasihu taklifu, basi haifai kubebeshwa jukumu pia kwa mambo hayo, illa baada bayaniha, isipokuwa baada ya kuyabainisha mwenyewe Mtume. Wa tilka hiya muhimmatu nabii, na hilo ndio jukumu muhimma. Piga mstari itafsiri jukumu. Neno muhimma hapa maana yake ni jukumu. Muhimma, mehnat au zimmat, zimmat, mehnat. Mehnat inakuwa kazi, lakini pia jukumu. Muhimma, hilo ni jukumu nabii la Mtume sallallahu alayhi, kama qala taala, kama alivyosema mtukufu, wa anzalna ilayka dhikra, na tumeteremsha kwako kumbukumbu hii ya Qur'an, litubayina linasi, ili wabainishie watu ma nuzila ilayhim, kilichoteremshwa kwao. Kwa hivyo Mtume sana kazi yake kubaini, Bainisha ni Sura An-Nahl sura 16 aya 44. Walaysa almuradu bihadha alilm, na sio makusudio ya kujua huko, an ya'lama biha almukallafu bilfi'li, ayajue huyo aliyelazimishwa na sheria kwa kitendo, hata la yata'athara biljahli, ili asitoe udhuru kwa kutokujua bila ahkami hukumu. Wa inama almuradu an yakuna fi imkanihi alilmu bihi, lakini kusudio ni kwamba awe ana uwezo wa kulijua jambo hilo, wataarufu alayhi, na kulitambua. Si lazima awe na elimu manake afike mahala mpaka awe mwanachuoni ndo atekeleze. Ikishakuwa tu kumepatikana fursa, inawezekana akajifunza kwenda kwa mtu, kwenda kwenye madarasa akasikia, basi si lazima awe mwanachuoni mkubwa katika utekelezaji wa haya mambo. Akishakuwa ameweza kujifunza kwa kuyajua na kuyatekeleza, ishatosha, sababu vinginevyo ingelazimu watu wote wao wanazuoni na haiwezekani. Wadhalika biwujudi bilad islam, na hilo linatosha kwa kuwepo kwake tu katika mji wa Kiislamu. Kishakuwa katika mji wenye Waislamu, ukosi Muislamu wa kufundisha kuswali, ukosi Muislamu wa kufahamisha kufunga ni vipi, ukosi Muislamu wa kufahamisha namna ya kutoa zaka, ukosi Muislamu wa kufahamisha kama unataka kwenda hija namna gani uhiji. Ukishakuwa katika mji wa Kiislamu, mashaka yanakuwa ukiwa katika mji ambao hakuna Muislamu hata mmoja, uko wewe peke yako na mambo huyajui, hapo ndio kuna mashaka. Kumbuka Ramadhani mwaka jana tulikuwa tunafanya kipindi na Al-Fatah TV online, basi akaingia kwenye mitandao, tukawa tunapokea simu za Waislamu kutoka maeneo mbalimbali. Walikuwa wanapiga simu watu Waislamu katika miji ambayo hakuna Waislamu au Waislamu kidogo na wako masafa ya mbali, wote wanapata tabu sana katika mambo mengi. Kikubwa wanatumia ndio hiyo mitandao kujua mwezi umeandama, kujua Ramadhani imeingia, kujua Idi, kujua mambo tu nzima, mpaka wapita kwenye mitandao, kwa sababu yuko katika mji Muislamu zake kumtafuta, basi aende safari ya kilomita 50 akampata Muislamu mwenzie. Wako watu katika mazingira kama hayo magumu bado duniani, eh? Au pengine wamo huko lakini hata hawajui kama wao ni Waislamu, wala wanakaa wanaishi kizungu, hata unaona tabu kumvamia mtu kwa muda, wewe dini yako dini gani? Yako mazingira. Basi lidha qarara al-fuqaha, kwa ajili hiyo wamethibitisha au wameweka kanuni watu wa sheria, la yuqbalu fi dari al-islam al-i'tidaru bil-jahli bil ahkam. Pigia mstari sentence yote kuanzia hapo la yuqbalu mpaka mwisho wa ahkam. Wanasema la yuqbalu fi dari al-islam, haikubaliwi katika mji wa Kiislamu al-i'tidaru, kutoa udhuru biljahli bil ahkam, kuto kuzijua hukumu, kwa sababu ilikuwa sijui kama Ramadhani kufunga ni lazima, na wewe ndani ya mji wa Kiislamu alafu unasema sijui kama Ramadhani ni lazima, sijui kama kusali ni lazima, sijui kama kutoa zaka ni lazima, nilikuwa sijui kama kuhiji ni lazima. Huwezi. Katika mji wa Kiislamu unatoaje udhuru huo? Muongo, unataka kukwepa tu sheria. Katika miji ya Kiislamu yote yale ya wajibu yanajulikana. Huwezi kukaa katika mji wa Kiislamu kwa sababu ilikuwa sijui kama nguruwe haramu kula. Ah, utakudanganya watu. Au kubaliwi udhuru wako, utakuwa umeivunja tu sheria. Kipengele cha pili, an ya'lama, ajue talaba Allah, agizo la Mwenyezi Mungu lilfili kwa kitendo, hatta yuadda fi'lu mukallafi ta'atan, ili kihesabiwe kitendo kile cha kulazimishwa na sheria kuwa ni kutii, wa imtithalan, na kutekeleza li awamirillahi, amri za Mwenyezi Mungu. Narudia, an ya'lama, alijue talaba, agizo Allah la Mwenyezi Mungu lilfili kwa kitendo, ajue kwa Mungu anataka nikifanye kitendo hicho, asiwe anabahatisha tu kama tulivyosema, ajue kwa Mwenyezi Mungu anataka niswali, Mwenyezi Mungu anataka nifunge, Mwenyezi Mungu anataka nitoe zaka kama nina uwezo, Mwenyezi Mungu hataki nizini, Mwenyezi Mungu hataki niibe. Ayajue hayo kwamba Mwenyezi Mungu anayataka na yale asiyotaka ayajue, ili hata mpaka kihesabiwe fi'lu mukallaf, kitendo cha yule mtu anayelazimishwa na sheria kihesabike kuwa ni taata, ni kutii, wa imtithala, na kutekeleza li awamirillahi, amri. Ajue kuwa anatakiwa kufanya hivi, ndio atakuwa anatekeleza. Kama alikuwa hajui kama anatakiwa, atakuwa hatekelezi, atakuwa anakwenda kwenye mazoea tu, anafuata mkumbo tu. Asipate mkumbo, ajue huu ni wajibu wangu kufanya hivi.
Ni sawa sawa na mtu aliyekaa alafu akasikia makelele, watu wanakwenda kwenye zogo, na yeye akaenda, hajui kuna nini huko. Likimkuta anamlaumu nani? Lazima ajue anakwenda wapi na kuna nini. Vinginevyo huna haja ya kufuata zogo. Ndio maana watu wengi ukiwa barazani, ukiona watu wanakwenda mbio, kuna nini huko? Anauliza kwanza, haingii tu naye kwenye au watu wote wako wanatoka mbio, ananyanyuka kila mtu, kuna nini? Mbona tunakimbia? Mbona kuna mabomu kwa naye anaongeza kasi. Pengine anayekuja anataka kumlipa yeye pesa, watu wanamuogopa. Si unakimbia nini? Subiri ulipwe. Kwa hivyo lazima ulijue lile jambo lenyewe unaolitekeleza. Lianna taata, kwa sababu kutii muwafaqatul amri, ni kuwafikiana na ile amri. Kwa hivyo lazima uijue ile amri unaopewa ili uitii, uwafikiane nayo. Walimtithal, na kutekeleza, jaalu amri mithalan yuhtadha, ni kuifanya amri ni mfano wa kuigwa, kuifanya amri kuwa ni mfano wa kuigwa. Kwa hivyo unakuwa kigezo. Wa hadha wadihun, na hili liko wazi, fi kulli qanuni, katika kila kanuni, la budda min suduri, hapana budi itoke, wa nashri, na kutangazwa, baina nasi, baina watu, fil jarida rasmia, katika gazeti rasmi. Yaani sheria zozote zilizopitishwa katika taifa lolote au mahala popote lazima zitangazwe ili watu wafanyeje? Wazijue. Maanake kama hazitangazwi watu wakazijua, watazitekeleza vipi? Na ndio maana dini lazima isomeshwe, na wanavyuoni lazima wafanye kazi ya kuambia watu dini inataka nini, ili watu waweze kujua Mungu anachokitaka. Sasa kisha kwa wanazuoni wamekaa kitabu wanajua, lakini hawafundishi, na wao walazima, kwa sababu watu watakuwa hawajui Mwenyezi Mungu anataka nini. Elimu wameipata wao, waisambaze, waieneze, watu wajue. Kwa bahati nzuri, wanazuoni wa Kiislamu waliotangulia wamefanya kazi kubwa sana. Mambo mengi yako wazi, mtu mwenyewe tu kutaka kuyafuata au kutokuya, na wameandika vitabu vingi sana, na kuna juhudi za kutafsiri vitabu vingi kwa lugha nyingine mbalimbali, ikiwemo Kiswahili, Kiingereza na lugha nyingine. Kwa hivyo mtu asichukue kisingizio kwamba mimi sijui Kiarabu. Vitabu vya kusali viko vya Kiswahili vya kila lugha, kufunga vile vile yote. Hata kwenye hija kuna mapamphlet chungu zima yanatolewa kuonesha na wewe unakumbuka ulipata vikaratasi vingi vya kufundisha fundisha ili watu wasiseme hawajui. Haya, walmuradu huna aidan, na makusudio hapa vile vile imkanu ilmi bitalabi, uwezekano wa kujua kwa kutafuta, la ilmi bihi bilfi'li, si kujua kwenyewe hasa kwa vitendo. Yaani ukishapatikana ule uwezekano wa kwenda kuitafuta elimu ukaipata, kama iko redio ipo, darsa zipo, CD zipo, vitabu vipo vya lugha mbalimbali, alafu unasema hujui vipi? Ukutaka kujua, ungetaka ungejua, kwa sababu elimu inasambazwa. Wako mashehe wa kwenda kuwauliza, wako watu wa kusema sijui kuswali, sijui kufunga, sijui kutoa zaka, sijui nini, wakakujibu. Zuri, taka tena mtu akuletee vipi elimu? Utaka ulishwe kwa kijiko? Tatu, ukurasa wa 149 sasa, an yakuna fi'lu mukallafu bihi mumkina, piga mstari kwenye neno mumkina, kiwe kile kitendo anacholazimishwa mtu kinawezekana. Usimlazimishe kitu kisichowezekana, hilo ni gumu. Mkeo anakwambia mume wangu unanipenda, kama unanipenda ule kinyesi changu. Yuko mtu alipewa, aliambiwa lete kibakuli nikutilie haja ndogo, akashii mwanamke, alafu kama unanipenda kunywa, akanywa mkojo wa mkewe kumthibitishia kuwa anampenda. Inawezekana hicho, si kwamba hakiwezekani, lakini sijui kama zilipata au lipata, lakini aliundwa bwana kutaka kumthibitishia kuwa nakupenda. Haya yanakuwa ni mashaka. Kiwe ni kitu kinawezekana cha heshima, kina utu ndani yake. Fayastatia al-insan, basi aweze binadamu an yafaala kukifanya, wa yatruka na kukiacha ikiwa hakitaki. Fayataratabu ala hadha sharti umuru thalatha, na sharti hili nalo linazaa mambo matatu. Ahaduha, ya kwanza yake, annahu la yasihu taklifu bilmustahil, basi haifai kulazimisha jambo lisilowezekana. Piga mstari kwenye mustahili, lisilowezekana. Usilazimishe jambo lisilowezekana.
Mmoja tulikuwa kwenye mjadala wa mambo ya mwezi, mmoja akasema, hii dini kwa nini isingeweka tu kwamba tutizame kalenda, habari za kuandama mwezi, kukaa tukatizama mwezi umeandama hujaandama, tunahangaika bure tu. Tengeneze tu kalenda yetu. Dunia sasa hivi inajulikana katika elimu za astronomy, kwamba lini utaandama, lini hauandami na hivi na hivi. Tengenezwa hiyo tu tutafuata. Kama hii ya kizungu unajulikana kwamba mwaka huu ziara February itakuwa 29, mwaka huu February itakuwa 28. Na sitajua tu mwezi huu utaandama 29, mwezi huu utaandama 30, tunakwenda hivyo, hamna habari ya kukaa kuhangaika kusema mwezi. Alileta pendekezo hilo. Tukaambia kwa dhahiri pendekezo lako linaonekana zuri, lakini inaonekana huijui dini hii na historia yake. Hii dini imeanza karne 14 zilizopita. Katika karne zile waliokuwa wanajua kuandika majina yao, jina lake, kuandika jina lake walikuwa ni asilimia 0.0.01. Yule anayejua kuandika lile jina lake kwa lugha yake, sikwambia anayeweza kujua hesabu za mwezi na mizunguko ya dunia. Sasa utaiwekaje sheria hiyo katika mazingira yale? Ilikuwa haiwezekani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nahnu ummatun ummiyatun la naktub wa la nahsub, ash-shahru hakadha wa hakadha wa hakadha au hakadha wa hakadha. Tizama katika hadithi anasema sisi kwa wakati ule ni watu ambao hatukusoma. Haoneshi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mjinga, lakini angesema nyinyi ni watu ambao hamkusoma, ingekuwa kwa watukana. Kwa hivyo lazima ajiingize naye ndani ya ile jamii. Na akasema ummatun ummiya, sisi ni umma, watu ambao hawakusoma. Wengi wetu humu hatujui kusoma na kuandika. La naktub wala nahsub, hatuandiki wala hatufanyi hesabu. Hesabu zetu zile za kichwa tu, 2, 3 basi, au za madole 1 2, lakini hesabu hasa 78 jumlisha na 16 sio na nini toa ngapi? Hakuna. Kwa hivyo akasema ashahru hakadha, kwa hivyo mwezi uko hivi 1 2 3, au hakadha 1 2, akazuia kidole ya tatu, 1 2 3, maana 10 10 10 itakuwa ngapi hizo? 30. Au 1 2 alafu 3 akazuia kidole 29. Tizama hata ile namba hakuisema, akapiga madole kuonyesha wale watu wakaambia 30 29, wengine pengine wasingefahamu. Hii kalenda ingeanza vipi? Kwa jamii kama hii ingewezaje kuanza kalenda hii? Tunazungumza masahaba walipokuwa wengi wao majority, na anahutubia namna kama hiyo, ungeweza kutengeneza kalenda? Tabu. Sala walikuwa wanatazama jua, anatoka mtu anakwenda anatazama kivuli chake, adhuhuri tayari adhini, anakwenda angalia kivuli alasiri tayari, mwingine anachungulia kwenye mti, jua lishazama magharibi hiyo. Siku hizi sisi tunaduana na mchele ya nini? Nani sasa hivi anaangalia jua kuzama na jua kuchomoza kwa ajili ya kujua nyakati za sala? Nani anakwenda kutazama urefu wa kivuli sasa hivi? Zamani ndio mpaka mwenye kwa hivyo, lakini sasa hivi tumefika kwa umma ule isingeweza. Turudi kwenye maudhui haya. Kwa hivyo la yasihu taklifu bil mustahili, haifai kulazimisha kwa jambo lisilowezekana. Sawa kana mustahila li dhatihi, ni sasa kwamba haliwezekani lenyewe, au mustahila li ghairi, au haliwezekani kwa sababu ya jambo jingine. Inawezekana lenyewe haliwezekani au haliwezekani kwa sababu ya jambo jingine. Songe mbele. Wal awwal, na la mwanzo, yani lisilowezekana kabisa lenyewe, huwa ma la yatasawwaru al-aqlu wujudahu, ni lile ambalo haipati picha akili juu ya kuwepo kwake. Yaani hata ukifikiri hivi huwezi kupata kitu kinakuwa kama hicho. Kaljam'i baina dhiddaini au naqidaini, kama kukusanya baina ya vipinzani viwili au vikinzani. Tunasema kuna vipi na viki, vipinzani viwili au vikinzani viwili, yaani vitu viwili ambavyo haviwezi kukaa pamoja. Kama vile ukasema wakati huo pana moto, wakati huo pana maji kwa wakati mmoja, akili haipati picha ya kuwekwa moto na maji kwa wakati Akasema wakati huo ni mchana, wakati huo ni usiku. Haiwezekani, akili haipati picha ya jambo. Walhusulu, na kupatikana jambo fi hajizaini, hajizaini, yeye ya mwanzo na shaka katika maeneo mawili, fi wakati wahidi, katika wakati mmoja. Kwa hivi sasa mimi niko kuoni nafundisha darasa msikitini, na kwa wakati huu hivi sasa niko hapa mchangani nafundisha. Kitu kimoja kukaa katika maeneo mawili kwa wakati mmoja haiwezekani. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo akili haipati picha ya kuruka. Mitano, mfano wake ijabu shay'i wa tahrimi ala shakhsin wahidin fi waqtin wahidin, kuwajibisha kitu na kukiharamisha kwa mtu mmoja kwa wakati mmoja haiwezekani. Walmustahilu lighairi, na kisichowezekana kwa jambo jingine, huwa ma yatasawwaru al-aqlu wujudahu, lile jambo ambalo akili inapata picha ya kuwepo kwake, walakin lam tajid al-adatu bihusuli, lakini desturi haijatembea kupatikana kwa kitu hicho. Katayarani, kama kuruka, lilinsani, kwa binadamu, biduni taira, pasi na ndege. Na binadamu unaweza kupata picha kwamba anaruka, lakini katika hali halisi binadamu kuruka ni jambo gumu. Wanatuambia wanga wanaruka, wachawi wanaruka, Lakini kwambia nani kathibitisha kumuona yule kule juu na au yule jini mfyagio? Zamani watu tunawafundishwa kwenye vitabu, mwanamke mmoja mtu mzima ana ufyagio alafu anaruka, Umekumbuka ile jini mfyagio, ile mama mwenye mfyagio wake mrefu wa jiji anautia kwenye papa alafu anaruka. Kwenye vitabu walikuwa wanatuandikia, lakini mambo ambayo ya kufikirika zaidi kuliko kuthibitishwa, Lakini mtu akitaka elimu ya kuruka aje, tutazungumza. Wa khalqi al-ajsami, na kuumba viwiliwili, wa hamli al-jabali al-azimi, na kulibeba mtu jabali kubwa, lianna ma la yatasawwaru la yutasawwaru wujuduhu aqlan, la yutasawwaru kwa hapa, kile ambacho haipatikani picha yake ya kuwepo kwake kiakili au ada na kwa desturi za binadamu, la yumkinu al-mukallafu an yafalahu, basi mtu hawezi kulazimishwa kulifanya. Walaysa huwa biwus'ihi, wala alimo katika wasaa wake, wa taklifu bihasabi alwad'i, na kulazimishwa ni kwa mujibu wa ule uwezo alionao mtu, alwus'i wa wasaa wa mtu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa hivyo yeye hana wasaa wa kulifanya, basi hatolazimishwa. Na kipengele kinachofuata tunamaliza hivi viwili tu. Thaniyan, an la yasiha shar'an taklifu al-insani, anau la yasihu, kwamba haifai kisheria kumlazimisha mtu bi an yaf'ala ghayruhu fi'lan, afanye mtu mwingine kitendo chake. Kwa mimi siwezi kusali, basi akanisalie mtu mwingine. Wajibu wa kusali ni wajibu wangu mimi, sikusali mimi, atakayesali mwingine haiwezi kusaidia. Eti wako watu walikuwa wanaamini kwamba akifa mzee wake kama kaacha sala yeye anasali, namsalia marehemu baba sala zake 100. Wanaona kama vile kufunga, kwamba unamfungia kama kazi yake. Hili lina maneno Au yakufa ghairuhu an fi'li, au mwingine aache kutenda basi alafu huyo aendelee. Kwa mfano aendelee kuzini, mimi sizini, alafu na yeye atasamehewa madhambi yake ya kuzini, kule haiwezekani. Kwa sababu kujizuia na dhambi kila mtu ni wajibu wake peke yake, kama vile kutekeleza wajibu kila mtu ni wajibu wake peke yake, haiwezi kufanywa na kwa niaba. Liannahu laysa mumkinan lahu, kwa sababu haiwezekani. Wa huwa taklifu bima la yutaqu, na hilo ni kulazimisha mtu asilolimudu. Fala yukallafu insanu bi an yusalli akhuhu, halazimishwi mtu kwamba ndugu yake ndio asali ikiwa kwa niaba yake, au yuzaki abuhu, babake atoe zaka kwa niaba yake katika mali tofauti, au yakufa jaru an sariqa, au jirani yake aache kuiba kwa misingi ya kitendo cha mtu mwingine. Kila mtu na jukumu lake. Wa inama yukallafu faqat bin-nushi, anayelazimishwa atalazimishwa kutoa nasaha, wal amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kuamrisha mema na kukataza nini mabaya. Lakini utendaji, kila mtu atahukumiwa kwa utendaji wake mwenyewe. Na kipengele cha mwisho, kwa sababu ilihitimisha tutakuja kusoma katika darasa ijayo. Thalithuha, na tatu lake, annahu la yasihu shar'an la taklifu bi umuri jibiliya. Piga mstari kwenye neno jibiliya. Haifai kulazimishwa kisheria, haifai kulazimishwa kwa mambo ambayo ni ya kimaumbile, allati jibilia ya kimaumbile, allati la kasba lilinsani fiha wala ikhtiyar, hana chumo ndani yake binadamu wala uchaguzi, kwamba anaambiwa lazima awe mrefu na yeye ni mfupi, au yeye ni mrefu lazima awe mfupi. Hilo haliwezi kuingia katika wajibu. Haoti ndevu, basi lazima, kwa sababu ni sunna ya Mtume, akatafute madawa aote. Maana siku hizi kuna mambo tunaona wanawake wanaota ndevu, Lakini wako watu wamebainika katika nchi za Tibet, za China, hawaoti ndevu kabisa.
Na wengine anapita miaka 70 anakuwa na ndevu mbili tu kama sharubu za kambale, moja hapa maumbile. Sasa hawezi kwenda kutengeneza. Ndio haya mambo ya mkorogo sana, kwamba yeye mweusi anataka lazima awe mweupe, na yeye mweupe anajianika juani ili awe wa kiza kiza. Hakuna taklifa hizo katika sheria. Tumefahamiana? Kipara akiwa nywele, hakuna sheria kwamba lazima akatafute nywele, akitaka ataweka. Na wengine wanaota manywele kupita kiasi lazima yanyonyoke kama yangu mimi. Ikifika wakati wake atanyonyoka tu. Huko hakuna sheria kama majibilia iko vile, lakini la kasba linsani fiha wala ka humrati alkhajali, kama wekundu wa kuona haya, walkhaufu na kuogopa. Hii sana kwa watu weupe. Watu weupe sana akiwa wanaona haya, akiwa na hofu, uso unavia, unakuwa mwekundu. Lakini kwa watu weusi hauwi mwekundu, unazidikiza. Ni kwa sababu ile damu inasogea karibu, unakuwa totoro kama kaniki, eh? Ndio hiyo. Haya, walfarah walbughdhi, na furaha na kuchukia, walhubi, na kupenda, washtihai taami, na kutamani chakula, washarabi, na vinywaji, wa nahwi dhalika, na kama hayo, min algharaiz, katika tabia. Gharaiz hapa ni zile tabia za msingi, tabia za instinct, zile tabia za msingi za binadamu. Liana laysat khadi'atan liiradati linsani, kwa sababu hizi hazitii au hazinyenyekei utashi wa binadamu wa ikhtiyari na kuchagua kwake. Khadi'atan, kutii au kunyenyekea, khuduu. Wa inama hiya kharijatun an qudrati, lakini vitendo hivi vimetoka nje ya uwezo wake na kwa hivyo hawezi kulazimishwa. Wa minha mailul qalbi, ikiwemo kuelemea moyo, na kwa baadhi zawjati, kwa baadhi ya wake, akthar min al-ukhra, kuliko wengine. Maanake mapenzi hayalazimishwi pia. Hao hao wake zako ulionao, lazima kuna mwingine atakukosha zaidi kuliko mwingine. Wengine mahodari kitandani, wengine mahodari jikoni, wengine mahodari ukumbini. Kwa hivyo moyo hauwezi kugawa sawa. Hapo ndipo tufike kwa leo. Tuchukue kipengele hiki tunataka tufanye. Wallahu a'lam. Wassalamu.